Ya msingi ambayo tunaweza tukajengea hoja. Hoja inayojirudia rudia ni hiyo ya kwamba Mwalimu Lwaitama yuko Chadema, ameahidiwa kitu. Mimi huwa najiuliza, mimi ningeweza nikaamua nikajiunga na Chadema, haina tatizo. Wako watu wengi, Profesa Baregu yuko Chadema wazi wazi, Dr. Kitila Mkumbo yuko Chadema wazi wazi, Profesa Safari yuko, wako wasomi wengi tu wako Chadema na nawapongeza kwa kujiunga. Lakini ni kwamba wao wamefanya hivyo kwa hiari yao, na mimi sidhani Profesa Safari kujiunga na Chadema ndio inampatia ulaji. Profesa Safari ni mwanasheria, tunamuona mahakamani, ana hela nyingi. Unaona bana, huwezi kunieleza kwamba yani Profesa Baregu, yani Chadema ndio inampa maisha. Yani I mean, Profesa Baregu ni mtu ni mwanazuoni aliyebobea na anapata maslahi yake kutokana na usomi wake. Na sina uhakika, mimi nina miaka 60, mwakani nitakuwa 61. Mimi niende Chadema waniahidi nini? Yaani wanipe ujumbe wa nyumba 10, wanipe kitu gani? Yani sioni, sioni kitu ambacho mimi naweza nikaenda kutafuta kwa chama chochote. Na kama ningekuwa natafuta cheo, mbona mimi ningekuwa rais, ningeweza nikatafuta njia niwe karibu. Mimi viongozi wa CCM nao wajua ambao tunazungumza vizuri, wako ambao yani wakiona mimi na wakosoa wanasema mimi ni Chadema, sawa tu, haina tatizo. Lakini wako viongozi wengi tu ndani ya CCM ambao mimi nazungumza nao kila siku tu. Ningekuwa natafuta cheo, walau hata na ukuu wa wilaya ningenyimwa. Mimi nilikuwa ni ukuu wa wilaya unahitaji uwe na busara gani ya ajabu ino. Uzuri uwe mkuu wa wilaya. Hiyo mbona vijana wengi tunawaona ambao wamefanywa wakuu wa wilaya. Mimi nikiwaangalia hivi sioni kama wana kitu chochote cha ajabu sana ambacho kingemshinda mtu yoyote. Kwa mimi sidhani kama ndio hayo. Mimi nafikiri ni tatizo la kutoelewa zama hizi ni zama za aina gani. Hizi zama hizi za miaka ya 2012 na kuendelea ni zama za matatizo makubwa ya mtikisiko mkubwa wa duniani wa kiuchumi. Mfumo wa ubepari ulitamba miaka ya 90, mfumo wa ujamaa na mifumo inayofanana na ujamaa, kuanzia ule wa mashariki, ule wa komunisti wa nchi za Ulaya Mashariki na Urusi ulitikisika mpaka dola la Kisovieti likapukutika, wakahama kutoka kule. Nchi zilizokuwa zina ujamaa wa kawaida huu wa nchi za magharibi, kwa mfano wa Labour Party ya Uingereza, ya Democratic Party ya Marekani, wa chama cha Social Democrat cha Ujerumani, chama cha Social Democrat wa Sweden, miaka ya 80 ile mpaka 90, sehemu zote hizi wahafidhina katika mambo ya uchumi, yani watu wenye mlengo wa kusema ubepari basi, soko basi, hakuna serikali ndogo, soko litabiri kila kitu, ndio walishinda. Ndio akina Margaret Thatcher, ndio akina Kohl wa Ujerumani, ndio akina Reagan wa Marekani. Miaka ya 80 mpaka ya 90, mpaka ilipokuja kupukutika dola la Kisovieti, ni kwamba watu wakina maprofesa wa Marekani walianza kuzuka, wanasema ni mwisho wa dunia, ni mwisho wa historia ya dunia. Maana yake ni kwamba ushindi wa ubepari. Lakini miaka hii tumeona kabisa enzi za Bushi, tumeona enzi za Thatcher zimepotea, si ndio bana? Tumeona yani kumerudi tena imani kwenye mambo ya kwamba soko lazima lidhibitiwe. Yaani ubepari uko kwenye msukosuko kiasi kwamba wakati wa George Bush, yani pesa ya walipa kodi ilitumika kuokoa makampuni binafsi. Yaani makampuni binafsi yalifilisika yakakaribia mengine mabenki kutowalipa dhamana za watu walizoweka kwenye mabenki yale. Serikali ikaingilia kati, Marekani itetereke. Kwa hiyo mfumo wa ubepari uko kwenye msukosuko mkubwa. Na msuko wa ubepari uko kwenye msuko kwa sababu yameibuka mataifa ambayo hukutarajia: India, Korea ya Kusini, Japan, Malaysia, Singapore, hata na Hong Kong ambayo imeruhusiwa iendelee kama Hong Kong ndani ya mfumo wa kikomunisti, Yaani wale ndio sasa wanaozalisha mali zote. Makampuni ya nchi za magharibi yanahamisha uzalishaji, yanapeleka kwenye nchi zile. Matokeo yake ni nini? Huku nchi za magharibi ajira inakuwa shida, kwa sababu yani makampuni ya magharibi yanahamia Asia kuzalisha kila kitu. Ukitafuta ukatunua ka radio au ka kompyuta au sijui ka nini, kote kametengenezwa Malaysia, lakini na makampuni ya nchi za magharibi. Unanielewa? Okay. Nchi za magharibi zenyewe zimepokea mitaji kutoka nchi za mashariki, yani Japan, Toyota, Mitsubishi, si ndio bana? Yani makampuni ya pachaba. Sasa hii inakutaarifu kwamba yani zama hizi mfumo uliotarajiwa kwamba ndio wenyewe ndio mbabe umezama, watu wamechanganyikiwa. Ujamaa ulipata nafasi ukajichanganya, ukaondolewa kwa sehemu kubwa, kuondoa China iliyobaki, kuondoa Vietnam ilikobaki, kuondoa Cuba ilikobaki, kuondoa Korea Kaskazini. Lakini Korea Kaskazini matatizo matupu ya ujamaa, unanielewa? Lakini ukiangalia nchi kwa mfano kama China ambayo imeendelea kuwa na uchumi unakuwa na yenyewe imeendelea kuwa na ukiritimba wa chama cha komunisti, lakini uchumi 70% ni wa binafsi wa soko, na mgawanyiko ndani ya jamii unapasuka, mpasuko katika China unaendelea. Hatujui miaka 50 ijayo kama China tunayoiona hii itaendelea kuwepo. Matokeo yake ni kwamba sisi huko Afrika tunapoteza muda kwenye vitu vya kitoto. Yaani tunaanzisha vyama kwa kuangalia huyu anaitwa nani. Ukiangalia CCM na Chadema ni vina tofauti gani kiitikadi? Vyote vinakubaliana kwamba yani mfumo wa uchumi uwe wa soko huria, si ndio bana? Ila walau kwa udhibiti fulani, ndio EWURA hiyo, ndio sijui nini. Yani kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hapa katika nchi kama za kwetu hizi hakuna tofauti za kiitikadi kati ya vyama. Nasikia watu wanasema eti tofauti za kiitikadi. Hakuna itikadi yoyote inayotofautisha kati ya CCM na CUF na TLP na Chadema.
Na Chadema.
Hakuna. Hapa ni swala moja tu, ukiritimba wa chama kimoja. Tabaka linalotawala ni tabaka la watu wa kati, tabaka la wenye nacho, si ndio bana? Wasio nacho hawana nafasi. Unaona bana? Kwa hiyo tofauti ni kwamba uwe na kupokezana vijiti kwenye ngazi ya vyama kusudi watu wasio nacho walau wapate kaupenyo, kwa sababu hawa watakuwa wanashindana kweli katika kuingia madarakani. Ukiwa na lijitu kama CCM ambalo linafanana na Chadema hata hivyo kiitikadi, lakini limekamata dola, linatumia jeshi, linatumia polisi, linatumia usalama wa taifa, linatumia mahakama kwa kakundi ka watu mabepari wachache ambao hawana lolote jipya washikilie tu pale pale, hali ya uchumi itaendelea kuzorota, hali ya umaskini itaendelea kuzorota. Kwa hiyo mimi ninachotetea hapa sio swala la chama, sio swala la kujiunga na Chadema. Mimi ninachosema baki huko huko CUF kama unataka, baki huko huko TLP kama unataka, baki hata huko CCM kama unataka, lakini chakua chama kilicho na nafasi ya kuchukua dola safari ijayo. Na chama kilicho na nafasi ya kuchukua dola ni kile ambacho sasa hivi kina wabunge wengi kwa bara kuliko chama chochote, ni Chadema. Yani mimi sijafanya hivyo, mimi sio niliyokifanya kifanye hivyo, mimi sio niliyokichagua, Watanzania wamekichagua. Kila nikizunguka huu mtaani kwa sababu nimetoa matamshi ya kukosoa chama, watu wanafikiri mimi ni Chadema. Yaani mimi nikipita, yani wengine wananipa chai, wengine wananipa na bia, eti kwa kufikiri kwamba mimi ni Chadema. Mimi nasema hongera sana. Mimi sina tatizo na hilo. Lakini mimi shida yangu sio kujiunga na chama. Shida yangu ni kueleza kama walivyoeleza rafiki zangu wale, huyo sijui Osman wa Tanga na huyu mwingine sijui Emmanuel Akimu wa Arusha, kwamba hoja ya msingi katika zama hizi tutoke kwenye chama kimoja kutawala dola, kudhibiti dola, kudhibiti bunge, kudhibiti ofisi, asasi inaitwa urais kwa zaidi ya muongo mmoja, zaidi ya miaka 10, ikaingia 20, ikaingia 30, ikaingia 50. Haiwezekani, yani huwezi kuwa na maendeleo. Hii ni swala la msingi tu la kihistoria. Chama cha Mapinduzi kimetawala zaidi ya miaka 50. Ni inatosha. Hiyo haina uhusiano na mimi kwamba mimi nijiunge na chama chochote. Kwanza mimi nilitoka kwenye Chama cha Mapinduzi mwaka 73. Ndio maana mimi nasema kama ungekuwa unazungumza juu ya mimi ushawishi na ushabiki wa chama, basi mimi ni mwanachama wa CCM kwa historia, kwa sababu mimi nilikuwa TANU.
Na nilitoka 5 73. Kwa hiyo kama unatafuta kuhusishwa na chama, nitahusishwa na CCM, si ndio bana? Lakini ninachosema mimi ni mwanachama mfu kwa sababu CCM hiyo niliyokuwa mimi nilitoka 73 yenyewe hiyo ilishakufa. CCM iliyo hapa sasa hivi ni ya wale ambao mwaka 2005 walijipanga kuhamia Chadema wagombee urais. Kama CCM ya mwenyekiti Mkapa ingefuata kanuni na taratibu za CCM zilizoachwa na Mwalimu za kura tatu kwenye halmashauri, huyu ambaye sasa hivi ni rais wa nchi hii sasa hivi angekuwa anatawala kwa kupitia Chadema. Kwa hiyo watu wanaonieleza kwamba eti mimi ni Chadema, Chadema number 1 ni wale waliojipanga kuhama kutoka CCM kwenda Chadema kusudi wachaguliwe 2005. Lakini kwa sababu Mkapa aliwapenyeza wakachukua Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi cha mimi kilikufa wakati ule. Hiki Chama cha Mamboleo, huwa nakiita Chama cha Mapinduzi Mamboleo. Unaona bana? Hiki Chama cha Mapinduzi Mamboleo, hiki ni chama ambacho kwangu mimi kimebadili, kimechukua nafasi ya chama kilichokufa cha CCM. Hicho chama cha Nyerere kimezikwa naye na mimi niko kaburini naye huko huko na CCM wangu huo. Sio bana? CCM ya leo